Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ujumbe tulionao kwa siku hii ya leo unasema hivi: karama itakupeleka juu. Karama itakupeleka juu. Manake Mungu akishakuridhia utaona mabadiliko, ndo manake. Ili wana wa Adamu na wa mataifa waone maisha yetu, ni lazima Mungu aachilie kitu ndani mwetu. Kwa kitu kimeshaachiliwa ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, kipo juu. Lakini ni ujumbe unaendelea, karama itakupeleka juu, lakini tabia itakufanya uendelee kuwa juu. Tabia, tabia, karama itakupeleka juu. Nini kitakachotunza ile karama yako kwa kiwango? Ni tabia yako, ndio maana yake. Nini kitakachoshusha karama yako na kuipoteza? Ni tabia yako. Hapa naomba mnielewe vizuri. Kwa hiyo karama aliyoiachilia Mungu itapata nafasi, utakuwa na mafanikio ni kwa sababu ya tabia yako iliyo njema. Kwa tabia itakupeleka viwango. Kwa tujaribu sana kutunza tabia iliyo njema ili tusishuke katika vile viwango ambavyo Mungu ameturidhia. Huo ni ujumbe. Watu wa Mungu, watu wengi hawaelewi umuhimu wa tabia. Watu wengi hatufahamu umuhimu wa kuitunza tabia ambayo Mungu ameiridhia ndani mwako. Watu wengi hatujui. Kwa hiyo Mungu watu anachokitazama ili aweze kuachilia ile karama ili uwe viwango vya juu, anachokitazama ni tabia yako. Ndio maana nasema uokovu ni mabadiliko ya tabia. Watu wengi hawaelewi umuhimu wa kukaa na tabia iliyo njema kabla ya kupokea ile roho au nguvu au karama ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu atakuwa ameiridhia ikae ndani mwako. Kwa kupitia huu ujumbe na haya maelezo, mabadiliko ya tabia ni muhimu sana. Ukitaka Mungu aondoe huo ugonjwa, ukitaka Mungu afanye kitu kwako, jitahidi sana kubadilika kwa tabia yako. Je, tabia ulionayo inampendeza huyo Mungu? Ujumbe tulionao na uokovu tunaokimbilia wa urejeo wa Kristo unatufundisha kufanya mabadiliko ya tabia zetu. Kumbe tabia za asili za koo tulizotoka tukiweza kuzing'ang'ania kwenye ukoo mpya, Mungu wetu kila alichokiachilia kitaondoka ndani mwetu.
Cha kwanza, amani itakutoweka. Ili amani na ile karama aliyoiachilia Mungu ndani ya ukoo wa Mwansasu, wewe uliyeingia, ili isitoke, tunza sana tabia iliyo njema ulionayo. Maana yake shetani kwa sasa katika ukoo mpya anachokiwinda ni ile tabia iliyo njema. Ulikuwa mzinzi, umeacha uzinzi. Utawindwa katika hali ya uzinzi. Lengo, ukishajitumbukiza kwenye hiyo roho ya uzinzi, Mungu wako wa Mwansasu katika ukoo mpya ataondoka. Utarudi kama mwanzo, ingawa utajiita ukoo wa nani? Wa Mwansasu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tuweze kutunza kile ambacho Mungu amekiachilia ndani ya ukoo wa Mwansasu, tuangalie tabia zetu. Kama hutashughulikia tabia yako mbaya, yote ambayo miaka yote ukiwa kwenye huo ukoo wako ulikuwa unaifanya, hakika huyu Mungu wa urejeo hutamuona tena. Tuna ibada maalum ya kuwekwa wakfu ukoo mpya wa Mwansasu, ukoo wa urejeo, ukoo wenye baraka wa kutawala na kumiliki. Ni neema. Tuna ibada, na ibada tutaihudhuria, tutafurahi kwa pamoja, tutashangilia. Nini tunafurahi? Nini tunashangilia? Ni kile kilichoachiliwa, karama ya Roho Mtakatifu. Tukumbuke karama ya Roho Mtakatifu huwa inaachiliwa na yeye kwa kutazama tabia. Tumeangaliwa tulikotoka, ndio maana tumepewa nafasi ya kuingia kwenye ukoo mpya wa Mwansasu, ukoo unaompa Yesu ambaye ni Kristo kutawala na kumiliki. Kama hutashughulikia tabia yako mbaya, unajua tukijadili kwamba tabia unaweza kuwa ukajisahau. Kama hutashughulikia tabia yako mbaya, yale yote ambayo yaliachiliwa ndani mwako utayapoteza. Kama hutashughulikia tabia yako mtu wa Mungu mbaya, yote yale ambayo yalijifunua, ulifunuliwa, yatapotea. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili yasipotee, tushughulikie tabia. Na kama tuna tabia iliyo njema, hebu tujaribu kuitunza. Tukiweza kuitunza hiyo tabia, hakika kile ambacho Mungu amekiachilia ndani mwetu kitaendelea kujidhihirishia. Watu wa Mungu, neno tabia, tabia ni roho. Hii roho ina nguvu sana kwa mwanadamu. Watu wa mataifa wao wanajaribu kusema tabia ni ngozi. Samahani, nitatoka nje kidogo, hasa kina mama. Tabia ni nini? Ni kama ngozi. Hata ungetumia kipodozi, kuna wakati ngozi yako itataka ionekane. Hawa mjanielewa bado. Ala mama sasa hapo.
Naelewa. Si akina baba ndo hatuna muda kabisa. Wachache sana. Unawaza ukapambane na mapepo huko, utaanza kujichubua kweli Mwansasu. Unajua vitu vingine bana lazima uangalie. Asisemi hata karoshe nikasipite pite. Tabia ni kama ngozi. Kwa watu wa Mungu, hii roho inayoitwa tabia ina uwezo wa kukufanya viwango vya juu. Hii roho ina uwezo wa kukushusha kutoka kwenye viwango vya juu mpaka ukawa chini au ukapotea moja kwa moja. Kwa jitahidi sana kuangalia ni tabia ya aina gani ambayo ni chanzo cha kukushusha kwenye viwango vyako, na ni tabia gani ambayo itakufanya upande juu kwa viwango. Wokovu ni tabia. Tunapoitwa Wakristo, Wakristo sio dini, sio dhehebu, sio Pentekoste, ni mabadiliko ya tabia. Na yale mabadiliko ya tabia ya kuitwa Wakristo yakishaitika, lazima Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, karama itashuka, itakaa ndani mwako. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu akaamua kuachia karama ndani mwako, hakuna mwana wa Adamu atakayepingana na wewe. Kwa hiyo ili hao wanadamu wasipingane na sisi, wasipingane na wewe, jitahidi sana upokee karama. Lakini karama tunaipokea kwa kiwango gani? Lazima tuwe na viwango vya utakatifu, na utakatifu unalindwa na tabia yako. Narudia tena, naweza nikatolea mfano leo kwa watumishi. Unajua sisi watumishi tuna gharama moja kubwa sana sana tena sana, na hizi tabia za asili tulizozibeba sisi watumishi wa Mungu ndizo zilizoshusha karama ambayo Mungu aliiachilia ndani mwetu. Taongelea kidogo watumishi. Watumishi wengi Mungu aliwaridhia, na katika kuwaridhia aliachilia karama maybe ya uponyaji, na huduma ikakua, huduma ikajaa watu wengi. Lakini tabia ya ukoo, hasa tabia inayoitwa uzinzi, imetafuna sana watumishi wa Mungu. Huu ni ujumbe ambao mara nyingi una urejeo Homina Gospel Radio. Ni mafundisho, mimi ni mtume, kwa naamini watumishi wengi watasikia pona yao, kutengeneza kwao, wakatengeneze tabia. Watumishi katika vita ya kitumishi, karama aliyoiachilia Roho Mtakatifu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa na miujiza ndani ya huduma zilizo nyingi, shetani anaiwinda kuitoa kwa tabia ya uzinzi. Ni kesi moja kubwa sana kwenye madhabahu zilizo nyingi. Kwa madhabahu nyingi za watumishi wa Mungu zimepotea, hazina nguvu tena. Ni kwa sababu hii roho ya tabia ya uzinzi ya ukoo unaotoka imerushwa na kuachiliwa katikati ya wewe mtumishi, ikapanda juu. Ilivyopanda juu ikaua karama. Watumishi wengi karama zao zimepotea. Nini kilichopoteza? Ni roho yenye tabia.
Watumishi wanaanguka na kina nani? Sasa waumini nani? Si ni nyinyi wenyewe. Kwa mnajua. Wake sio kama mnachekelea kwa sababu mimi natamka watumishi. Kwani watumishi wanaanguka na nani? Kwa waumini nao wana tabia yenye roho ya nini? Je, karama ya Mungu kwa huyo muumini ya uimbaji itakuwepo? Muulize jirani yako, mwenzetu, karama aliyoiachilia Roho Mtakatifu ndani mwako ipo? Kwa sisi watumishi tumepoteza karama alizoziachilia Mungu ndani mwetu za uponyaji, ni kwa sababu ya tabia mbaya ya zinaa, ya uzinzi. Niwaambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mtumishi niliyeitwa kiukweli, kwa sababu hakuna wa kunisemea. Mimi nimeitwa kweli. Kama uamini ni wewe. Mimi nielewa watu wa Mungu. Lakini vita kubwa ambayo mimi nilishushiwa wakati natumwa, mojawapo ilikuwa roho ya uzinzi. Lakini kabla sijapewa madhabahu, niliweza hiyo tabia kuiondoa. Manake hii huduma hutakuja kuona ikishuka. Utashuka wewe mwenye hiyo tabia ambayo hujawa. Mimi nakufundisha. Utaacha kuja mara hapa ni kwa sababu umeanguka. Mimi nipo tu hapa. Unajua mimi hata unipige mitama, mimi sidondoki. Tabia ya uzinzi. Mungu wakati ananiita alinijaribia. Nililetewa yule mwanamke Yezebeli. Ni mwanamke mrembo. Hajawahi kutokea. Nyi warembo nyinyi. Niacha bwana nyinyi. Unajua nyinyi hamjaona. Mimi nimewaona nyinyi. Na Yezebeli nimefanyaje? Mwenzangu umemuona wapi? Kwa hiyo mimi nafananisha na kulinganisha kwa sababu baada ya kumshinda yule mnyama, yule mdudu, yule mwenye ile tabia, yule Yezebeli, ndipo nilipopewa vazi rasmi la kuja kusimama kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Lakini wengi watumishi hatujapita hiyo hatua. Yezebeli mpaka leo bado kama tabia ya asili ya ukoo tunaotoka inaangusha madhabahu. Watu wa Mungu, huyo ni asili ya shetani. Mtego aliouweka kwa watumishi wa Mungu mojawapo ni roho ya zinaa. Cha pili ni kupenda pesa. Cha tatu majivuno. Hivi vitu vitatu. Hivi vitu vitatu ndivyo shetani anavyomiliki kuua huduma au kuondoa karama ambayo Roho wa kweli wa Mungu ameiachilia kwa mtumishi yote. Tunapojadili mtumishi, hata wewe bwana, hata wewe praise na kushinda kisa yule mdudu. Unaacha kuja kusali kisa maisha yako yalikuwa mazuri yanashuka yanapotea kisa. Kwa shetani anachokitumia, kwa mfano niliotumia wa watumishi wa Mungu, haya ni maarifa kwa watumishi wa Mungu wanisikie, wapambane sana na hizi roho tatu: roho ya zinaa, roho ya kupenda pesa, roho ya majivuno. Shetani akishindwa vyote hivi vitatu, hiyo huduma haitakuja kushuka kamwe. Wewe mtumishi unayenisikiliza, tafakari huduma yako imepotelea kwenye nini katika hivi vitu vitatu.
Ukisha tafakari katika hivi vitu vitatu, tengeneza. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Maana yake badilika. Kwa nini wewe tu mtumishi na waumini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna siku mtanielewa. Watumishi na waimbaji wajitafakari. Praise. Mjitafakari. Au mlifurahi ninavyojisema mimi mtumishi? Nikiwageukia nyinyi mnaanza huyu mtume vipi? Hivi hivi. Ukitaka uimbaji wako utunzwe, hii roho. Hii roho. Roho aliachilia kitu kwako. Toka umeitafuta HOMINA kwa muda mrefu, lakini unaipoteza kwa sekunde. Kuna siku mtanikumbuka. Roho ya zinaa ni fimbo pekee ya kuzimu inayoharibu kazi ya Mungu. Wokovu wako unapotea na kila ambacho Roho alikiachilia kwako kwa ajili ya tabia hiyo. Shetani tunaweza tukamshinda katika vyote, atakuja kukuvizia hapo tu. Ndio maana mimi najidai kwamba mimi niko vizuri. Na wewe mwambie jirani yako niko vizuri. Sijui, lakini nafsi. Unajua nafsi bwana. Bora hata wewe unamwambia jirani yako. Mimi nawaambia wote mimi niko vizuri. Sasa wewe mwambie jirani yako. Haleluya. Haleluya. Hii roho ni anguko kubwa sana kwa watumishi na waimbaji. Mwimbaji ambaye anafanya huduma ya Mungu wa kweli lazima apokee karama, manake roho wa kweli lazima awe ndani mwake. Na akiwa ndani mwake akasimama kweli, zinaa haitakuwepo kwake, wala majivuno hayatakuwepo, wala kupenda pesa. Kuna siku mtanielewa. Praise. Kuna siku mtanielewa. Waimbaji wengi wamepoteza kiutendaji karama zao ambazo Roho aliziachilia ndani mwao kwa sababu ya tabia tu. Kwa ningependa kila mmoja katika praise au waimbaji kokote watakao kusikia ujumbe wajitafakari, kwa nini karama yake Roho ameshuka? Ni wapi alipoteleza? Kwa wengi waimbaji na watumishi wameharibiwa karama zao, kazi zao, utumishi wao ni kwa sababu ya tabia mbaya. Sababu ya tabia mbaya. Na tabia mbaya ambayo inaongelewa sana kwenye madhabahu ya Mungu, narudia tena, uzinzi, zinaa. Kitaka wewe mtumishi Mungu akimbie sekunde kwenye madhabahu yako, anza zinaa, anza uzinzi. Tunaposema Mungu anakimbia, maana ile karama ambayo ilishushwa ndani mwako hutaiona tena, hutaiona tena. Hivi itokee mimi eti nahubiri hapa nawafundisha afu nina kadumu kako nyuma huko Hivi unajua vitu vingine upumbavu au databelo wale. Na kenye kamekaa huko huko. Kashetani kametuma na kenye karibu nini? Roho. Huna hata aibu. Watu 1000 wanashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya tabia yako mtu mmoja. Mbende mbende, na unakuja na madhabahuni na wewe mbende mbende. Wako kwenye makanisa huko. Niliumia sana mtaani. Siku moja mwanadada mmoja, ni ndugu yangu lakini analeta simu yake ananionyesha, mwangalie huyu si ni mtumishi huyu? Niliumia sana. Amecheza naye huko uchafu, yeye mtumishi hakujua kama wanamshuti. Hakujua. Naambia kweli. Niliumia sana. Niliumia sana. Sasa niambie ile picha afu yule dada airushe mtandaoni, kinatokea nini? Mwambie jirani yako hiyo tabia sio nzuri. Mwambie tena. Ni kweli mtoto wa kike, ni kweli we mwana wa Adamu, ni laana kwenye ukoo wako. Yule mtumishi anahudumia watu zaidi ya 5,000, hawatapata chakula cha kiroho kwa sababu ya wewe, zinaa yako. Umebeba roho ya kwenda kuangusha madhabahu za watumishi. Badilika. Badilika. Watu wa Mungu, kwenye kazi za kiroho zozote zile za mwana wa Mungu wa Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo wa Mwansasu, karama ni kitu muhimu sana kiachiliwe ndani mwako. Lakini ili tuweze kuruhusu karama ndani mwetu, ni lazima mabadiliko ya tabia. Unasumbuliwa na uzinzi? Unasumbuliwa na masengenyo? Unasumbuliwa na tabia gani? Muulize jirani yako, usichelewe, muulize. Tuache kumung'unya maneno. Hutakwenda kokote, hutakwenda. Hutakwenda. Hutakwenda kokote. Mungu akikuridhia, ikaachiliwa karama ndani mwako, hakuna atakayebisha. Unajua Mungu ni mwaminifu. Akikupa kitu hawezi akakitoa. Utakayesababisha kitoke ndani mwako ni wewe na tabia yako. Sio wewe mwanangu, mimi nanyosha tu. Ni tabia yako. Nanyosha, sisemi ndio mimi nafundisha. Tabia. Karama ndio nguzo pekee. Watu wa Mungu, ukiwa na karama ni rahisi sana kufanikiwa. Ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa ukitaka biashara zako zifanikiwe, badilika tabia ili Roho wa kweli wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya moyo wako. Hacha uongo uongo. Hacha masengenyo. Hacha roho ya uzinzi hiyo. Hacha. Tuyo ukumbuka ndio yasema. Kitakachoua hiyo karama ulionayo Ni tabia yako. Unajua watu wengi ndani ya makanisa bado hatujamuelewa Mungu. Mungu asa wa urejeo wa Mwansasu anasema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Ukipoteza roho ya kumpenda Mungu wa Mwansasu, huna kitu wewe. Utakuja kusema tulikuwa nashika maiki pale masaa mawili, kila ukitafuta ile nafasi haipatikani mwanangu. Kwa hiyo hicho ulicho nacho kitunze, kitunze. Mimi mwenzio najidai nakitunza, sijui wewe, sijui wewe, sijui mimi najidai. Mimi hapa mtakwenda, mtanikuta. Unasikia? Mtafanya uchafu wenu huko, mtaona aibu kuja huko. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Tukimpenda Mungu hatutatenda dhambi. Kwa nini? Mmefundishwa. Kwa hiyo nguzo pekee ya kulinda karama ambayo Roho wa kweli atakuwa ameiachilia kwako, upendo kwake Mungu. Mpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utafanya mengi. Ukimpenda Mungu utatenga muda kwa ajili ya Mungu. Ukijipenda wewe kwanza, Roho wa kweli ataondoa karama, kwa sababu utakuwa huna upendo na huyo Mungu. Karama za Mungu hazina majuto. Unajua Mungu, naomba niwape siri moja. Mungu akishakulizia ni raha moja kubwa sana. Sijui nisemeje, sijui ndio ujinga wa Mungu, sijui. Yaani unajua Mungu akishakulizia, hata angekuja nani, hata wangeandamana wanadamu, wewe utakuwa vile vile. Kwa sababu ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu wa urejeo wa Kristo, mwanadamu hana nguvu yoyote. Mimi nasema, hebu niaminini nyinyi. Shida tunayo sisi wenyewe, hatuko tayari kubadilika. Mungu akishakulizia acha. Siku moja nilikuwa napitia changamoto fulani, namlilia Mungu, akaniambia bwana wewe rudi bwana. Rudi. Kumbuka agano, mimi nishakulizia, wewe rudi. Labda uharibu wewe. Mnajua ni kiwango gani nimepitia mimi mpaka leo tumefika hapa. Mnajua. Mnafahamu. Mnafahamu. Na mimi kama mwanadamu, lakini Mungu wangu niliyeingia naye agano hakuniacha. Nawapa siri, Mungu akikuridhia kwamba wewe imba hapa, hata wangeinuka huku, hata wangetumwa kutoka wapi, lakini ukiona unaacha kuimba hapa, ni tabia zako tu.
Sio lele mama kukabidhiwa madhabahu ukaja kuhudumia watu, silete masiala. Karama za Mungu hazina majuto. Unajua Mungu akiamua kukupa hawezi akanyang'anya, ila utapoteza wewe kutokana na tabia zako. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili visipotee vile ambavyo Mungu ametulizia ndani mwetu, tabia. Jichunguze, ni tabia gani inayokusumbua? Hizi HIV unaona zinapona sana, lakini zinawarejea kwa sababu hamjawa tayari kubadilika. Kwa Mungu ukimuasi tu, kumuasi au kuasi ni kuwa nje ya makubaliano. Mimi niliambiwa nibebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu ili yeye ajifunue. Nikiona hapa hakuna matokeo, natakiwa nijiulize. Watu wa Mungu, tabia yako ina uwezo wa kuharibu hatima yako. Umeshindwa kufikia lengo na kusudi ambalo Mungu alikuandalia ni kwa sababu ya tabia, hujawa tayari kubadilika. Karama za Mungu hazina majuto. Yaani Mungu akikuachilia mwanangu, yaani akikupa, hawa wote unawaona watapona, hawajawahi kutokea, na watanyanyuka, hawajawahi kutokea, watafunguliwa, hawajawahi kutokea. Nikupe siri sasa, ukianguka tu nusu saa tu kuimba gharama, tunaimba hata zaidi ya lisali moja, ni kwa sababu karama imo, umetunza tabia yako aliyokulizia Mungu. Ndio maana mimi hapa na uwezo wa kuhubiri saa nzima, na uwezo wa kufanya ibada toka asubuhi mpaka jioni, ni kwa sababu yuko ndani mwangu. Kazini uone mtume, dakika mbili umechoka, unaniangalia wewe warudewa. Nifananishe mimi na mchungaji wako tu. Sina wewe umesema umeokoka. Si umesema umeokoka? Eh? Anakaa madhabahuni masaa mangapi mchungaji wako? Eh? Saa ifiki. Kwa nini saa ifiki? Tumeona gusa hii, tumeigusa si zaidi ya saa hadi wewe unadondoka, miungu babako uchawi wake unakuja hapa. Ni gharama. Watu wa Mungu msisahau, anenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu ndiye mbeba karama, ameiachilia ndani mwangu na itunza kwa tabia. Tabia yako inaweza kuharibu hatima yako. Haitalishi elimu yako, hata ungekuwa msomi vipi. Sijui kwa nini nasema elimu yangu haina nafasi. Kitaka kuleta na vizungu vizungu vyako vya kuongea hapa, anaondoka. Anafanyaje? Hajanituma kuongea vizungu hapa, amenituma kuonyesha upendo. Ni hata useme hajasoma, sijui hajui kuongea Kiingereza, Kizungu, eti wewe umependa. Sasa wao Igongolo. Kinini mnaitaka? Kinini kinaitwa? Cha Waingereza.
Mimi sijui, sijasoma. Wewe umesoma, unajua sana Kiingereza. Njoo tubadilishane ukae hapo.
Siwezi
Kwani
mpaka nitengeneze kwanza tabia.
tabia. Mungu hatutumi na elimu yako, hakutumi na urefu wako, hakutumi na ufupi wako. Tabia. Sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Sio elimu, sio utajiri. Ukitaka Mungu adumu ndani mwako. Oh. Tabia yako inaweza kuharibu hatima yako. Haijalishi elimu yako ulio nayo au kipawa ulicho nacho. Kipawa, unajua kuongea Kiingereza. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie ukalitendee kazi. Mwambie tena ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.